Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake, neema yake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumzie kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Ilikuwa ni tarehe 20, tarehe 20 nilikuwa nimemsikiliza mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Kuna ujumbe alikuwa amezungumzia pale kuhusu watumishi wa Mungu, anawafuta wale ambao wamekuwa wakizungumzia kuhusu demokrasia. Aligusia hapo na akasimama kama yeye ni mtumishi wa Mungu akawafuta. Lakini sikiliza nikwambie, maana inabidi hata nicheke. Hii sio Mungu ndo ameniambia niseme, lakini nimesikia nikuambie Paul Makonda, hapo wewe ni mwanasiasa, wewe ni mwanasiasa, wewe ni mwanasiasa na hujakata vizuri na Mungu, hujakaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo unapaswa sana ujirekebishe. Najua Mungu ni Mungu wa haki. Demokrasia ni haki, ni haki. Na Biblia inazungumzia kuhusu haki. Haki ni demokrasia. Na hata kipindi cha Agano la Kale watu walikuwa ni kama wako utumwani, lakini wakati wa Agano Jipya Mungu aliwapa watu huru hata kwenye kuomba. Na watu walikuwa wanapoingia patakatifu, kuna watu maalum ambao walikuwa wanaingia, kuhani ndio alikuwa anaingia. Lakini leo baada ya Yesu alipoenda msalabani, Yesu alipoenda msalabani pale alimaliza yote, alimaliza yote pale Kalvari, na pasia la hekalo likapasuka. Pale pasia la hekalo lilipopasuka, watu wakawa huru kuingia patakatifu, wakaanza kuabudu Mungu kila moja. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa demokrasia, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaponyanyaswa, wanapoonewa, mtumishi wa Mungu wa kweli yeyote, wa kweli, hawa ambao hawapingi maovu, hawa ambao hawapingi mabaya, si watumishi wa Mungu. Lakini watumishi wa Mungu wa kweli, mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, wowote ambao anapinga uovu ambao vinaendelea katika taifa la Tanzania, hawa ndio watumishi wa Mungu wa kweli. Lakini hawa ambayo wananyamaza, hawa si watumishi wa Mungu, kwa sababu roho ya Mungu ikiwa ndani ya mtu, lazima uwe na uchungu na maovu na mabaya yote ambayo yanatendeka. Hawa waongo, hata watu wakifanya dhambi hawezi kuonya, hawezi kuonya. Lakini wa kweli lazima asimame katika kweli, lazima asimame katika haki na akemee maovu ambayo yanaendelea. Kwa hiyo pale uliposimama ukazungumza hayo, yani pale ni uongo kabisa, yani huna hiyo mamlaka. Watumishi wa Mungu wa kweli lazima atasimama. Ni wewe ndio utajifuta, wewe ndio unakufuta kwa jina la Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu. Tena umeshapoteza hata kibali, umeshapoteza kibali hiyo mwaka 2020 hapo umetafuta nafasi mingi hapo, juzi juzi tu hapo, mwaka jana hiyo mwishoni hapo umepata hiyo nafasi ya uenezi, lakini hukuendelea. Kama umefuatilia mtandaoni, kuna onyo ambayo Mungu alikuwa amenipa nikuonye kwa sababu ya hiyo tu, hiyo mdomo tu hapo ya kufuka mipaka, ya kufuka mipaka, kwa sababu unajua kuongea sana, lakini kwa namna hiyo hauendi vizuri, hauendi vizuri. Biblia inasema katika kitabu ile cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 8. Yakobo 3 mstari wa 8, ndasoma nitaanzia mstari wa 8. Inasema, bali ulimi hakuna awezaye kufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletao mauti. Kwa hiyo, kwa kuwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa kuwa kwa huo twalaani wanadamu waliofanya kwa mfano, walioifanywa kwa mfano wa Mungu. Hapa hapa mnajifanya kama ndio mfano wa Mungu. Hakuna hiyo, ni laana. Usijifanye kwamba unajua. Hujaokoka, hujaokoka. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo Kuwa hivyo, haifai. Biblia inazungumzia haifai kuwa mwanasiasa alafu unasimama hapo kama unaonya watumishi wa Mungu, unaonya wakati uonya hayo matukio mabaya ambayo yanaendelea. Nasema je, chemchemu katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, miti yaweza kuzaa misituni na mzabibu usatini? Kadhalika chemchemu haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani utoe hizo wewe wezi, maana umejichanganya. Yaani hapo pale tu unaingia, unaheshimiwa tu kwa kuwa ni kiongozi, unaheshimiwa tu kwa kuwa ni kiongozi, una hiyo nafasi tu, lakini hiyo una hiyo mamlaka, huna hiyo mamlaka. Wewe ungejifuta kwanza wewe, kwa sababu umeshika mbili, umeshika mbili, umeshika mbili. Watumishi wa Mungu wa kweli ndio wanaokemea mabaya. Biblia inasema hivi, Mungu akasema, tazama nimeweka baraka na laana mbele yako. Ujue kwamba Mungu ni Mungu wa demokrasia. Mungu ni Mungu wa haki. Hata kwenye watu kuokoka halazimishwi. Anasema yoyote anayetaka aje kwangu, njooni, njooni, anaita. Kwa hiyo yoyote anayetaka, anasema nimeweka baraka na laana mbele yako, chagua moja. Nimeweka uzima na mauti, chagua moja. Kwa hiyo hakulazimishi. Mungu ni Mungu wa haki, ni Mungu anayesimama katika kweli. Kwa hiyo watumishi ambao kama wamepewa hiyo nafasi wazungumzie kuhusu demokrasia, hiyo ni haki, hiyo ni haki, wanazungumzia haki. Taifa likikosa demokrasia ndio ukandamizaji, unyanyasaji na uuaji ndio vinakuwa vingi. Kwa hiyo kukosa demokrasia ni uovu inakuwa mwingi. Kwa hiyo na wewe pale hukuchunga ulimi, pale hukutafakari ulipoongea, pale umekosea, umekosea na wewe ndio umejifuta mwenyewe. Mwakani tunaenda kwenye uchaguzi hapo, utajipendekeza hapo, utafute nafasi, lakini hutapata kibali. Umeshajaribia mbele za Mungu. Miaka ya nyuma hivi ilikuwa sikuelewi, lakini ulipoingia katika mkoa wa Arusha nikaona ulikuwa jinsi ulikuwa unavyoenda, nikaanza kukubali. Lakini hiyo juzi, umekosea hapo. Jirekebishe wewe Paul Makonda, katika jina la Yesu Kristo, amen. Na viongozi wengine ambao mnaingilia ingilia watumishi wa Mungu ambao wanasimama katika kweli, wanasimama katika kweli. Hebu jaribu kuangalia watumishi wote ambao wanasimama katika kweli, maisha yao yako hatarini. Kwa nini? Kwa sababu wanakemea maovu, maovu. Sikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, amen.